Tawala maisha yangu, tawala ewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saa hizi niseme jambo moja. Kuna video niliposti hapa kuhusu kuna nini, yani corona ni nini kwa kanisa. Hii video nimeipost na mwishoni nikaweka video za watu ambao wamechanjwa, na ukiskani kwa simu, ukiskani kwa mashine za supermarket zinatoka namba. Zinatoka namba. Sasa video akaifuta kwa vigezo na visingizio ambavyo havina maana kwa namna ambavyo wanaelezea wao. Eti umekiuka masharti, si umefanya nini? Lakini najua kuna watu ndio wamefanya kuifuta hiyo video. Sio habari ya masharti. Wangapi wanaposti video za watu? Ila mimi kuchukua ile video ya chanjo ile mtu anaskani eti nimeposti video ya watu. Kwa hiyo hataki niposti video ya watu. Mbona watu wanaposti video, wanaposti kwenye channel zao nyimbo za wasanii, mbona mfuti? Mbona watu wanaposti comedy za watu, mbona mfuti? Mbona watu wanaposti ujinga ujinga tu, mbona mfuti? Mmekalia upuuzi na ujinga tu. Mnafikiri itajulikana, itajulikana tu. Na iko wazi. Sawa? Hiyo tunajua hiyo ni 66. Kama sio 66, kwa nini mtu akichanjwa bado avae barakoa? Kwa nini hivyo weka vile video, kwa nini mfute? Na kwa nini mtu akichanjwa kwa nini bado avae barakoa? Bado anaye mikono. Kama wewe umechanja, si wewe umeshajilinda? Wewe si umejilinda? Kuchanja ni hiari. Wewe ukishachanja umechanja. Na mimi sipochanja sijachanja. Wewe hautaambukizwa. Maana yake usipoambukizwa, maana yake kama ni gonjwa nitakuwa nao mimi kama mimi, utaniua mimi. Shida nini sasa? Mnafikiri sisi za shetani tuna siri za shetani na ile za shetani tunazijua. Kuna mawakala wa shetani na wakala wa Mungu. Kwa hiyo tunajua yote hayo. Na sisi tunasema lazima tuseme. Sawa? Lazima tuseme. Ni Mungu ametutuma kusema. Kama unataka kupambana na sisi, wewe pambana. Maana yake utakuwa unapambana na Mungu. Kitakachokuta hiyo ni shauri yako, sio shauri yangu mimi. Kwa sababu tunataka kushindana na Mungu. Pambana na Mungu. Shetani mwenyewe alishindana na Mungu na akashindwa. Na amekutuma wewe uje upambane na watumishi wake. Na shetani kapambana na Mungu akashindwa. Shetani kapambana na Mungu akashindwa. Kapambana na watumishi wake kashindwa. Anakutuma wewe kwa sababu anakujua wewe ni mjinga. Uje upambane na watumishi wa Mungu. Utaishia wapi? Ingawa utakapoishia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama mmefuta, futeni, wala hakuna shida yoyote. Ila ni ujinga tu na kujisha upepo. Uko utabaki pale pale. Shetani ameona kabisa kwamba badala ya kuweka ile chapaa kwenye mkono au kwenye paji la uso, kwa sababu muda wake bado, sasa anaamua kutafuta namna ya kuingiza. Kwa sababu akiweka kwenye mkono, akiweka kwenye paji la uso, itashtukiwa mapema, na kwa sababu muda wake bado. Umeona? Kwa hiyo ameleta kwa namna nyingine, kwa mbinu nyingine, ili wale ambao watakao wameweka, kama umeweka kwenye mguu, umeweka kwenye shingo, umeweka kwenye bega, na wewe uwe tayari ulishaira. Yaani wewe ushapigwa kabla. Kwa hiyo ndio hivyo. Adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake mwenyewe. Mimi najua video hiyo haijafutwa na mzungu, wala haijafutwa na Mchina, wala haijafutwa na Mjapani, wala na Mrusi. Imefutwa na Mtanzania. Haijafutwa, yani mimi najua adui wa mtu hatoki mbali. Adui wa mtu hatoki mbali. Mathayo 10 ngapi? Adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Kwa hiyo tunayajua. Umeona? Tunafahamu. Na nimeona kabisa. Kulikuwa kuna kesi imetengenezwa kabisa. Imetengenezwa kabisa. Mungu amenionyesha kabisa, angalia hichi kitu hichi. Na hii ni mara ya pili. Vyote vinakuja. Mungu anafanyaje?
Mungu anavivi. Yaani sasa hivi hapa ningekuwa tayari na makesi mengi tu saa hizi hapa. Na Mungu ananionyesha. Kuna ya pili hiyo sitasema. Kini kilikuwa kimeandaliwa ili nionekane nimefanya nini au nionekane nina nini. Hicho sitasema. Sawa. Lakini ilikuwa ni kubwa, Bwana akapitisha nini? Akapitisha upepo wake. Imeenda huko. Najua watu wanaofuatilia wapo, tunao wanaofuatilia, tunaofuatiliana kimya kimya. Wakala wa shetani wapo, wanataka kufanya kazi. Kama mlishindwa rohoni, basi ya mwilini hamtayaweza. Mimi nawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Yangu ni hayo kabisa. Ujumbe ndio huo. Na hizo za manabii wa uongo na yenyewe mfute. Mfute. Maana mnataka watu wakae wawaambie mazuri mazuri. Maana nyinyi ndio mawakala mmejaa, kazi yenu ndio hiyo. Kuangalia na hubiri kweli, basi mnaanza ujinga ujinga, maana huo ni ujinga na kujisha upepo. Ila mimi nafurahi tu mnaofanya hivyo, aise Mungu hatawaacha. Ndio furaha yangu mimi. Wala mimi sihangaiki ugomvi. Mtakutana na cha mtema kuni tu. Mungu awabariki sana. Kwa wale wote ambao tuko pamoja kwa kila hali, kwa kila namna. Watu malizie na hii nyimbo kwa kweli. Tusikilize. Mimi sio mwimbaji, kwa hiyo naweka muziki hapo, naendelea kufanyaje? Kuimba, sawa.
Tawala maisha yangu, tawala ewe Bwana, tawala maisha yangu, tawala ewe Bwana,
Tawala maisha yangu, tawala e Bwana, tawala maisha yangu, tawala e Bwana.
Bariki maisha yangu, bariki ewe Bwana, bariki maisha yangu, oh bariki ewe Bwana,
Bariki maisha yangu, bariki e Bwana, bariki maisha yangu, bariki e Bwana.
Ulinde maisha yangu, ulinde ewe Mungu, ulinde maisha yangu, ulinde e Bwana,
Ulinde maisha yangu, ulinde e Bwana, ulinde maisha yangu, ulinde e Bwana.
Bendera ipepe, bendera ipepe, bendera ipepe, Yesu ni mtawala.
Bendera ipepe, bendera ipepe, bendera ipepe, Yesu ni mtawala.
Mbeya ipepe, Singida ipepe, ipepe, Yesu ni mtawala.
Bendera ipepe, bendera ipepe, bendera ipepe, Yesu ni mtawala.
Tawala, tawala, tawala ewe Bwana, tawala maisha ya naimba tawala.